Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Kuna kikaratasi kimekuja hapa mezani kwangu, kimeandikwaje? Kuna mwananchi ameniandikia kikaratasi. Si kimeenda wapi? Kilikuwa hapa. Hiki hapa. Nikisome? Mimi sikisomi maana kimetoka kwenu. Nani mwelezi njoo usome hapa. Hebu soma pameandikwaje hapa?
Isuzu tani 7 Mwivuza.
Haya, nimeletewa kutoka huko. Ni nini? Hii ni nini wananchi? Isuzu tani 7 Mwivuza. Mwiviza. Mwiviza. Eti hii ni nini? Wangapi mnakijua hiki? Yeyote anayejua ni nini hiki kimekutoka huko kwenu? Hebu mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Ni nini unaelewa juu ya hiki? Hebu mpe mic.
Asante mheshimiwa kwa kuweza kunipa nafasi hii ili niweze kuelezea hilo. Binafsi ndugu wananchi, mimi kama nilivyoelewa hiyo Isuzu sio tani 7 Mwiviza, nimezaliwa nikikuta kuna nanili taswira kwamba hapa kijiji cha Mwiviza palikuwepo na gari la kijiji la Isuzu ambalo lilikuwa limeandikwa Mwiviza. Unaona, nimezaliwa nikipewa hiyo historia kwamba hiyo gari ilikuwepo, lakini hata mimi sijui inafananaje wala siwezi nikakueleza hiyo gari iliishia wapi. Kwa hiyo ndicho ninacho.
Ngoja wananchi, ni kweli na nyie mlisikia kuliwahi kuwa na gari hapa? Nani? Baba yuko wapi? Ashafariki. Ehe, ilikuwa kwaje mama hiyo gari kama naikumbuka, uliwahi kuiona? Hebu mpe maiki mama aelezee.
CCM oye! Hiyo gari mimi niliwahi kuiona, maana baba yangu ndiye alikuwa wa kwanza kuwa manager wa hiyo gari. Na huyo baba kafariki, baadaye akafuata baba mwingine wa Mumaliza, naye akawa amekufa. Baada ya watu kufa ndio hiyo gari ikawa na yeye ikapotea. Hakuweza kuonekana tena tangia siku kipindi hicho. CCM oye!
Hivi jamani, gari ni Kwale.
Maana Kwale anaweza kapotea. Kwale sanaruka na tuka mlima huu, anaruka naenda mpaka Burundi, si ndio? Imodoka ya Bainkwale ilienda wapi? Nani anayejua? Gari ilikwenda wapi? Nani anajua? Nani? Ehe, karibu mzee. Karibu, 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 karibu. Tuelezee gari ya Mwivuza ilienda wapi? Mzee, tuelezee bwana. Mpeni maiki mzee.
Ile gari kama mama anavyozungumza.
Samani, jina.
Jina ni Mavanda Mpebuye.
Una miaka mingapi?
Na miaka 64.
Karibu tuelezee kuhusiana na gari.
Gari hiyo kwanza mimi nilikuwa kiongozi kama mjumbe ndani ya kijiji. Hiyo gari tulifuata Dar es Salaam. Aliyefuata alikuwa marehemu Ngwene na dereva mwingine ambaye alikuwa anafanya kazi pale Ngarapama ambaye nani wanamuita nani. Sasa hiyo gari ilikuja hapo imefanya kazi. Kama huyo mama alivyotoka kueleza, yeye alikuwa manager. Baada ya manager aliingia mtu mwingine. Baada ya hivyo ile gari ikapata hitilafu. Ikaenda kwa Isa Sama kwamba inaenda kwenye matengenezo. Hivyo kwenye matengenezo kwa Isa Sama mpaka ikawa ni mwendo huo, gari haikurudi tena. Pia ikaonekana kwamba Mheshimiwa marehemu Nyerere alipokuwepo, Mwalimu Nyerere alipokuja Mgoma, hili swala tulimuuliza na alifuatilia na aliandika barua kwamba hiyo gari irudishwe mara moja ndani ya kijiji cha Mwivuza. Ndio maana ilikuwa imeandikwa Mwiviza lakini Mwivuza. Kwa hiyo hata hivyo alikuwa mheshimiwa kipindi hicho diwani ambaye alikuwa Dawson Baraka, alifuatilia sana hiyo gari.
Yuko hapa?
Yuko hapa huyo hapa.
Karibu sana Bayaka.
Kwa hiyo hiyo gari ipo tunaifahamu ndani ya kijiji hiki cha Mwivuza.
Karibu.
Karibu, karibu, karibu. CCM oye!
Alifuatilia sana hiyo gari.
Yuko hapa.
Yuko hapa huyo hapo.
Karibu sana Bayaka.
Kwa hiyo hiyo gari ipo tunaifahamu ndani ya kijiji hiki cha Mwivuza.
Karibu. Karibu, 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 karibu.
CCM oye!
Labda kidogo kama angalau kidogo wananchi.
Nilishuhudia kwamba gari lilikuwepo katika kijiji hiki, lakini ilifika mahali fulani lile gari likapata hitilafu kidogo likaharibika.
Waheshimiwa wabunge na wananchi wote, kwa kuniruhusu mimi naweza tu kusema kuhusu gari la
Lile gari lilipelekwa kwenye matengenezo kwa Isa Sama.
Gari la kijiji cha Mwivuza lilinunuliwa kwa muda mrefu sana, lakini mimi nikiwa diwani nilishuhudia kwamba gari lilikuwepo katika kijiji, lakini ilifika mahali fulani lile gari likapata hitilafu kidogo ikaharibika.
Lile gari lilikaa huko likapotea kwa muda mrefu, lakini mimi nikiwa diwani bado wananchi walikuwa wakinisonga sana kuhusu gari hilo. Nilifuatilia hilo gari, tulifanya vikao zaidi ya vitano kwenye ofisi ya chama na ofisi ya DC kwa Ngara.
Lile gari lilipelekwa kwenye matengenezo kwa Isa Sana.
Tulifika mahali fulani tukaagiza afisa ushirika afuatilie gari na niletee majibu baada ya malalamiko, kwa sababu nilimwambia kwamba nitakwenda kwa RC kutafuta gari lilipo.
Lile gari lilikaa huko likapotea kwa muda mrefu, lakini mimi nikiwa diwani bado wananchi walikuwa wakinisonga sana kuhusu gari.
Baada ya pale waliniandikia barua inayoeleza kwamba gari liko tayari limetengenezwa, na wakaniambia kwamba niitishe vikao vya serikali ya kijiji cha Mwivuza ili waweze kupanga ni jinsi gani tunavyoweza kumlipa Isa Sama.
Nilifuatilia hilo gari, tulifanya vikao zaidi ya vitano kwenye ofisi ya chama na ofisi ya DC. Ilifika mahali fulani tukaagiza afisa ushirika afuatilie gari na niletee majibu baada ya malalamiko, kwa sababu nilimwambia kwamba nitakwenda kwa RC kutafuta gari.
Baada ya pale nilikuja nikaitisha vikao, lakini tulipopata faili la gari tulilikosa.
Baada ya pale waliniandikia barua inayoeleza kwamba gari liko tayari limetengenezwa, na wakaniambia kwamba niitishe vikao vya serikali ya kijiji cha Mwivuza ili waweze kupanga ni jinsi gani tunavyoweza kumlipa Isa Sama.
Ina maana faili lilipotelea kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji kama sikosei kipindi hiki. Mpaka leo ninapozungumza, nakala za barua hizo ninazo zinazoonyesha kwamba gari liko tayari na linaweza kufanya kazi, na kijiji kitafute uwezekano wa kutafuta namna ya kumlipa Isa Sama.
Baada ya pale nilikuja nikaitisha vikao, lakini tulipopata faili la gari tulilikosa. Ina maana faili lilipotelea kwenye
Sasa gari hii bado mimi sijajua iko wapi mpaka sasa.
Nashukuru, asante. Ishia hapo. Sasa iko hivi.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Narudia tena, gari ambayo Chifu Baramba alinunua huenda ni gari ya kwanza kuingia ndani ya jimbo la Ngara kabla ya uhuru, wakati wa utawala wa Queen Elizabeth. Ukienda nyumbani kwa Baramba, zile gari zipo, dashboard ipo, usukani upo na chassis ipo. Gari sio ndizi ambayo ukiitupa shambani kesho yako unakuta imeoza. Gari imetengenezwa kwa chuma na plastiki. Plastiki iliyoko kwenye gari inakaa mpaka miaka 200. Nachoweza kusema ndugu zangu, watu waliorudisha maendeleo nyuma ya kijiji hiki ni watu waliowadhulumu gari, kwa sababu hiyo gari ingezalisha, ingenunua gari lingine, ungekuta mna magari mengi mpaka mabasi. Vijiji vingine huko nchi nyingine vilivyobahatika kupata mtaji kama ule, sasa hivi ni matilionea. Huyo mtu aliyedhulumu gari alihonga. Kuna mtu hapa alihongwa pikipiki, wakaja wakaiba faili kwenye ofisi hiyo unayoisema wewe, na hiyo pikipiki ilikuwa inaendeshwa hapa hapa Mwivuza. Rushwa ina mwisho wake. Walienda wakaiba mafaili usiku. Mafaili waliyaiba, lakini mafaili yamebaki kichwani. Narudia tena, waliiba mafaili ofisini, mafaili yamebaki kichwani, na bahati nzuri barua nyingine anazo. Nataka niwatangazie wale wote waliohusika kuiba na kufilisi gari la Mwivuza, muda wao umewadia kurudisha gari la Mwivuza. Ni mambo haya mawili, waturudishie haraka sana kabla hatujaenda wenyewe kuyachukua, maana walikopeleka gereji tunajua. Narudia tena, rushwa ina mwisho wake. Na mimi Ndaisaba George Ruhoro sihongeki. Walihonga watu wakaiba mafaili ofisini, walihonga watu wakawahonga pikipiki, na waliohongwa pikipiki ndicho kile kikundi cha watu watatu wanakaa kudanganyana eti diwani hafai, mbunge hafai, mbunge hafai kwa kuwaletea maji ya milioni 900. Wangapi mnataka gari lirudi? Nyosha mikono. Waandishi chukueni. Narudia tena, wale yani sasa hivi tunaweza tukapitisha karatasi, tukaandika petition, tukasema gari lirudi. Petition maana yake ni kwamba kila mtu anaweka jina lake na sahihi. Hilo gari ndani ya mwezi litakuwa limerudi, au wauze gereji watuletee gari letu hapa. Narudia tena, wananchi wangapi mnasema gari lirudi? Nyosha mikono.
Mali ya umma haipotei. Narudia tena, mali ya umma haipotei. Kama gari lilikufa likashindikana kupona, wangelileta likafia hapa, kila mwananchi akawa analiona. Sasa wana matatizo, unaweza ukashangaa kesho usiku mzee anavamiwa. Mzee, unaweza ukatoa fotokopi kanipa hiyo barua leo. Unaweza ukavamiwa usiku wa leo na hilo kundi tunawajua na taarifa zao tunazo, na message wanazo, chati tunazo, kila kitu tunacho. Na mimi mzee nikwambie ninazo barua tatu. Na mimi nina nakala ya barua tatu. Wakitaka kukuvamia wewe waje na kwangu wanivamie. Na mimi ninazo ngapi? Tatu. Wakitaka kukuvamia wewe waingie na kwenye vichwa vya watu wafute kichwani kwamba gari halikuwahi kuwepo. Watufanye mazombi sisi wote kuanzia kesho tusiwe tunafikiri, ndipo watakuwa wametumaliza. Mwivuza we. Sasa nasema hivi, aliyerudisha nyuma maendeleo ya kijiji hiki ni mwizi aliyehusika na kutaifisha, tena sio kutaifisha, kudhulumu mali yenu wananchi wa Mwivuza iliyokuwa inaitwa Mwiviza. Sasa wakati wa kurejesha mali, iwe ni usukani, iwe ni chassis, iwe ni chochote, arudishe hapa ofisini. Wangapi mnaunga mkono? Nyosha mikono. Good. Wangapi mko tayari twende pamoja gereji kuchukua gari yetu? Nyosha mikono. Shusha. Mwivuza we. Mwivuza safi. Narudia, mimi sihongeki. Mimi sihongeki. Za kwangu za kura ninazo zinanitosha na ninaridhika. Alio wahonga inatosha, warejeshe gari haraka sana iwezekanavyo.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.